Mchezaji gani alikuwa mgumu sana kwa upande wa Yanga?
Kwetu ama kwa Yanga? Kwa Yanga. Okay, like Yanga niliona wachezaji wao wote wenye walikuwa grao. And then they have this guy who's controlling the game. Eh? This number 6, Faisal. Yeah, that guy was the one controlling the game and he was giving a lot of passes, dangerous passes. Then alicheza sana. In fact, yeye ndio he was the one controlling the game. Huyu jamaa ndio alituua sana. Yeah. Na huyu namba 10 wao pia Aziz. Aziz pia alicheza vizuri na yeah. In fact ilikuwa the whole team. Yeah, the whole team ndio walicheza vizuri. Walicheza vizuri.
Kwenye ligi ya Tanzania unafuatilia timu ngapi? Sasa tuna ligi yenye timu 16 apart from Yanga.
Apart from Yanga, I think na yeah, nilikuwa nafuatilia Yanga sana sana na Simba. Alafu there's this team called Geita Gold, yeah, Namungo. Then there's this Ruvu Shoot, Ruvu Shooting. Yeah, hizo team nazijua, huwa nazifuatilia tu. Yeah.
Basi umekuwa impressed na kuja kucheza Tanzania?
Yeah. Nimekuwa impressed sana because playing Tanzania against team like Yanga, obvious unaweza kuwa impressed, eh? Facing a team like Yanga, yeah. Hiyo inaweza kuwa like umecheza na international level. Yeah. Hii ligi ya Tanzania huwa tunajua is a professional level, eh? Ni level kubwa sana. Yeah. Unaweza kuwa tuna furaha. Yeah.
Kule Sudani sasa huwa mnacheza professional football, that means nikimaanisha kwamba mnacheza mpira kwa kulipwa au mnajitolea?
Yeah. Sio kujitolea. Yeah, tunalikwa like ukicheza huko games ziko ngumu huko pia. Hmm? Like unaona venye tuliwin hiyo cup, like tulikuwa na time sana cause there's a strong team there in South Sudan and walikuwa wanataka pia wafike hadi hizi stage za CAF. Yeah. But we manage to beat them and then won the league.
Umeangalia sasa mechi ya leo ya Nyasa Big Bullet na Simba. Simba aliweza kumfunga Nyasa Big Bullet kule kwao magoli 2 na pia huku nyumbani kuja kumfunga Nyasa Big Bullet magoli 2. Kuna wachezaji wawili ambao ndio tunasema kama vioo kwenye hizi timu mbili kwa sasa, Simba pamoja na Yanga. Kwa upande wa Yanga kuna Fiston Mayele ambaye aliweza kufunga hat-trick mbili, magoli 6 kwenye mechi zote mbili. Lakini kwa upande wa Simba kuna huyu mchezaji anaitwa Moses Phiri, naye ni mmoja kati ya wachezaji ambao wana magoli mengi kwenye hizi mechi mbili, amefunga magoli 3. Utofauti wa Moses Phiri uliomwangalia kwenye TV na Fiston Mayele ambaye amecheza, umecheza naye ni upi?
Okay, like Moses Phiri sijamfuatilia sana. Obvious, nimejua nilikuwa nafuatilia Mayele sana 'cause alikuwa anafungia Yanga. Niliwatch magame zake na yeah, it's a good striker. Ni striker poa sana. Anajua ku open up the ball and you know how to score too. Yeah, kama venye alitufunga, alipata hizo chance huwa ana convert, and that's the work of a striker, a finisher. Yeah. The work of finisher is just to whenever the ball come, finish it, and then it's only goal that we won. Yeah. Na itakuwa tu sawa hivyo and the team will win.
Mchezaji mwingine ambaye umemfuatilia ambaye anacheza NBC Premier League labda tofauti na his team Simba na Yanga, au either anaweza kuwa ndani ya Simba na Yanga?
Ah, no. Kuna nilikuwa nafuatilia tu kuna huyu jamaa Azam, this guy called Kenneth Muguna. Yeah, nilifuatilia huyu jamaa because alitoka Kenya pia, alicheza Premier huko Kenya. And he's a nice player, a good player, a good midfielder. Nilifuatilia game zake zote and nimeona tu anacheza poa. He's a good midfielder. Yeah.
Kuna Kenneth Muguna, kuna Khalid Aucho. Unamfahamu Khalid Aucho?
Yeah, I know that guy, Khalid.
For example, wewe ni kocha sasa. Unapewa Kenneth na Khalid. Utaanza na nani kwenye first 11 yako?
Okay, like nilicheza na Khalid. Yeah, I faced Khalid against Yanga na niliona anacheza poa, ball zake zinaenda straight, ako na accuracy and alicheza vizuri. Yeah, alicheza vizuri. Niliona game yake vizuri sana. Khalid ako sawa and hiyo game tulicheza nao, in fact alicheza vizuri sana, like yeye ndio alikuwa anashika hizo ball zote and he was the one switching the ball. Yeah. Kenneth sijacheza naye, I haven't played with him. Huwa na watch tu game zake kwa Azam, naona venye anacheza, lakini I can prefer Khalid than Kenneth.
Ulicheza sawa na hii Young Africans. Licha ya kwamba wameshinda mechi zote mbili, lakini kuna mahali ulikuwa unaona they are not good. Kitu gani umekinotice kwao?
Yeah, nili notice vizuri sana Yanga wako sawa hapo katikati, mbele wako sawa, lakini ile pale niliona wanaweza kuwa na shida ni hapo nyuma, 'cause pia sisi tulikuwa tunaona hapo nyuma there's a way that we can score a goal na itakuwa tu hapo nyuma, but kutoka na ball upita hadi katikati uenda hadi huko nyuma inakuanga ngumu, because whenever we get the ball we try to attack, then hawa jamaa wa katikati tunawapata wako wengi hapo, obvious wanazuia hiyo ball, Haitapita. It will not reach the defenders, Even our striker, the number 9 inarudi tu hapo. Ndio tuliona we can get a chance, eh? Tungewapata hao majamaa wenye wanacheza nyuma wote, alafu hao wengine wakuwe sasa wamebaki huko mbele, inaweza kuwa rahisi sana, eh? Kufunga hao jamaa. Niliona wako na weakness moja huko mbele cause there's a defender, because there's this guy, our number 9, akipata ball anaenda sana, anaenda na hao majamaa, na juu ananga support yoyote na hatufikangi on time. Sasa juu ukiwa mtu mmoja huko, obvious very hard to penetrate, eh? Inakuwa hard sana kupita kupita four or three defenders, hakuna venye utawapita wote. Obvious watachukua hiyo ball, unaona? Yeah. Walija huyu namna yetu alicheza na nilikuwa namuona anaenda na anaweza na angepata chance mizuri, yeah, ange convert.
Sasa umejifunza nini kwenye michuano hii ya Champions League ikiwa ni mara yenu ya kwanza kwa Zalan FC kuanza kushiriki?
Yeah, it's a lesson, of course. Yeah, lesson and inakuwa pia kama experience, eh? Juu ni first time yetu ku play in this league, eh? Na hatujacheza na tumepata like how this guy is playing, venye wanacheza, ni ligi ingine tofauti yenye iko level kubwa sana, eh? It's need a lot of a physical, ni physical game pia, Juu Yanga walikuwa wanatumia physical pia na inataka nini, like ukuwe creative sana, When you're playing, yeah. Na you should be quick pia, unacheza haraka hivyo hivyo hivyo, ni hivyo tu. It's a lesson and we have learned it and Tutakuja tu like any other teams, eh? Because tumejua how this guy is playing, eh? Wenye wanacheza juu haitakuwa ngumu, and the next time we'll come here it will not be a surprise, eh? Haitakuwa surprise.
Mtawafunga kwa mfano mkicheza na Yanga mnaweza kuwafunga.
Yeah, tunaweza, of course tunaweza. Si tumekuja like, cause hata venye tulikuja there's one thing that's dismoralized because we lost two of our main guys, who are in first 11. They came with the team and finally we found their name that they are not in the list of CAF, of which they didn't play, hawajacheza, na hiyo ilitutoa moral kidogo. Unajua, as a player ukiwa ndani unaonanga mwenye atakusaidia sana sana ni huyu. But since hayuko kwa game, kuna kitu imemzuia asicheze, unakata hiyo moral kidogo, unaona? Ni kitu inakuanga tu and it was normal. We understand it too. Tukuwa na nini hapo.
Kushukuru, asante.
Thank you.
Yes, nilikuwa na rafiki yangu tunapiga story mbili tatu kuhusiana na michezo hii ambayo ameweza kuicheza ya Champions League akicheza dhidi ya Young Africans, na kama ulizoea kumsikia amezungumza mengi, amezungumza kuhusiana na ligi ya kule South Sudan, lakini pia michezo miwili ambayo ameweza kucheza hapa nchini Tanzania katika uwanja wa Benjamin William Mkapa akicheza na Young Africans. Mimi ni Sports Lady Diana Songa kama nilivyokuambia hapo awali. Naweza kuniita professional player. Nyuma ya kamera Jumanne Makambi amenifanya mimi na rafiki yangu umetuona vizuri, lakini sisi BoiPlus Media bwana, tunapewa nguvu kubwa sana na Babu Zeru Juice ambao wanatengeneza juisi safi ya matunda kwa ajili ya matumizi safi na salama kwa binadamu. Kwa hiyo kama una birthday party, unapenda chakula chako kizuri, unaweza kuwaona Babu Zeru Juice ukawapigia simu kupitia namba hizo unazoziona hapo, wanaweza kukuletea mpaka nyumbani kwa sababu wanafanya delivery. Hii ni BoiPlus TV na BoiPlus Media kwa upande wa Instagram.